Mama amekufa kwa siku mbili, lakini msichana anadhani amechoka sana na amelala usingizi. Anamfua miguu ya mama yake kila usiku. Anapohisi mwili wa baridi wa mama yake anapolala, anambembeleza mama yake kulala. Mama amekuwa mzuka, anaweza tu kuona kimya kilichofanywa na binti yake. Siku moja, majirani walinusa harufu isiyo ya kawaida kutoka kwenye nyumba ya msichana. Walipofungua mlango, walishtushwa. Waliita mara moja baba yake msichana. Wakati huu, msichana amemkalia chakula kwa bidii mama yake. Mama wa kambo anamwambia msichana kuwa mama yake amefariki dunia. Msichana anavunjika moyo kabisa anaposikia habari hii. Anasisitiza kuwa mama yake amechoka sana na amelala usingizi. Baba anaanza maafisa usalama kuondoa maiti ya mama. Msichana anaweza tu kusimama kando huku akilia. Siku moja, msichana anasikia kuwa kuna Mungu kwenye mlima. Mwathomfu anapoomba kwa dhati kwa Mungu huyo, matakwa yote yanaweza kutimia. Kwa hivyo anamtafuta mama yake kwa siri. Kesho yake msichana anamvuta mama yake kuelekea mlimani. Anapiga magoti na kuomba kwa Mungu kwa kila hatua amfanye mama yake amke, hata katika hali ya joto kali, haacha kamwe. Roho ya mama anaweza tu kuangalia yote hiki kwa huzuni. Kutokana na hali ya joto kali, msichana hatimaye akizimia. Katika ndoto yake, msichana anakutana na Mungu. Mungu anaahidi kumfufua mama yake, lakini kuna bei. Msichana anapoamka, anajikuta amelazwa hospitalini. Baba na mama wa kambo wanawasi wasiwasi, kisha wanamchukua msichana nyumbani. Baada ya kumwaga binti yao kwa sababu ya kazi zao nyingi, wanaondoka. Mara tu baba akiondoka, sura ya mama wa kambo inabadilika. Anamwambia msichana amwajalie chai. Msichana anasita kwa sekunde moja tu. Mama wa kambo mara moja anakasirika. Mama sasa ni mzuka. Anaangalia kinachotokea. Moyo wake umejaa uchungu, lakini bado hawezi kukizuia. Baada ya hapo, msichana analazimika kusafisha kila kona ya nyumba kama anavyotaka mama wa kambo. Ikiwa hafanyi kazi vizuri, hata lewa chakula. Usiku msichana ana njaa sana hivi kwamba hawezi kustahimili. Anakimbia bila viatu kwenye barabara kuomba chakula kwa watu wanaopita, lakini hakuna mtu yoyote anayepita anayetaka kumsaidia. Msichana anasimama kwenye barabara kwa huzuni. Wakati huu dereva mwenye uchovu hamwonii. Roho ya mama anambembeleza haraka kwa nguvu. Sekunde inayofuata, mama yake msichana pia anafika kando ya Mungu huyo. Mungu anasema amepata tena uhai wake. Mama anafurahi sana anaposikia hili, lakini hajui kuwa mtu amejitolea yote kwa ajili yake.